Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, tuko katika kitabu al-umuri al-manhiya anhu, kitabu cha mambo yaliyokatazwa, katika mlango babu tahrimil kadhibi. Mlango huu unaharamisha kusema uongo. Wa Samurata bin Jundub radhiyallahu anhu, hadithi anatoka na Samura bin Jundub, Mwenyezi Mungu amwenye radhi sahaba huyo. Qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, mimma yakthuru, katika ambayo inakuwa wingi, an yakula, kusema, li ashabihi, kwa maswahaba zake ridwanullah alayhim, hal raa ahadun minkum min ru'ya fayaqusu alayhi ma shaa Allahu an yaqussa. An yakula ni kusema, li ashabihi, kwa maswahaba zake ridwanullah alayhim, hal raa ahadun, je, ameona yeyote, kuona ndoto, minkum, katika nyinyi, min ru'ya, katika ndoto, fayaqusu alayhi, akasimulia ya ndoto hiyo, man shaa Allah, yule ambaye alimtaka Mwenyezi Mungu, ayakusa, kusimulia. Yani yote kama yuko aliota ndoto aseme pale, nimeota kadha kadha kadha, alafu pale katika wale kwenye hadhara anayejua kuitafsiri ile ndoto aitafsiri, ndio maneno ya kusudia Mtume sallam tuko. Fayaqusu alayhi, asimulie juu ya ndoto kama hiyo, au asimulie yeye huyo anasema, man shaa, yule ambaye anaitaka Allah Mwenyezi Mungu, ayakusa, kusimulia ndoto kama hiyo. Manake yuallimuhu bi ru'yahu allati arada Allah an yuallimahu biha, au an yulima, kumjulisha, bi ru'yahu, kwa ile ndoto yake, allati ambayo arada Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, an yulimahu, kumjulisha, biha, kwa hiyo ndoto. Tayib. Wa innahu, hakika hali na shani, qala lana dhata ghadatin, walipokea hadithi Samura bin Jundub radhiallahu anhu anasema wa innahu, hakika hali na shani, qala lana au wa innahu, ndio shani, wa innahu, yeye Mtume sana, hakika yeye Mtume sana, qala lana, amesema kutuambia sisi, dhata ghadatin, usubuhi mmoja, unafahamu, katika usubuhi mmoja alikuja kutuambia Mtume sallam, innahu, hakika yeye Mtume sallam, au innahu hapa sema ai ashan, innahu, hakika hali na shani, atani al-laila, wamenijia mimi usiku uliopita, atiani, wenye kuja wawili wamenijia mimi, wa innahuma, na hakika hao wawili walinijia, qala li, wamesema wawili kuniambia mimi, intaliq, ondoka, wa inni, hakika yangu mimi, intalaqtu mahuma, nikaondoka pamoja nao. Tupo imani. Mtume salam asema wa inna, hakika yeye Mtume salam, wa inna, hakika na shani, qala lana, amesema kutuambia sisi, wa inna, hakika yeye Mtume salam, qala lana, amesema kutuambia sisi, dhata ghadati, asubuhi moja, usiku umepita, asubuhi sasa katuelezea mazungumzo haya. Innahu, hakika hali na shani, atani ya lailati atiyani, Mtume anaelezea wamenijia mimi usiku wa jana, wenye kunijia watu wawili, ndoto yanaeleza, atiani, wenye kuja, wa innahuma, na hakika wawili hao, qala li, wamesema kuniambia mimi, wa innahuma, hakika wawili hao, qala li, wamesema kuniambia mimi, Intaliq manake intalika ay maana twenzetu pamoja na sisi, twende zetu pamoja na sisi. Bidalili kauli, kwa dalili ile neno kuja mbele. Wa inni, na hakika yangu mimi, intalaqtu ma'ahuma, nimeondoka na mimi pamoja nao, kenda nao. Ay dhahabtu ma'ahuma. Wa inna, na hakika yetu sisi, ataina ala rajulin, tukamwendea mtu mmoja tukampitia, muttaji'in, alikuwa mwenye kulala ubavu jamaa. Wa idha akhar, pindi tumwone mwingine. Naam, tayeb. Hii inaonyesha kama katika kisa cha Miraj, sio habari kwamba ilikuwa ni ndoto. Tutaitazama mwisho. Anasema tukampitia mtu amelala kwa ubavu, alama sema amelala kwa ubavu, amelala kwa ubavu. Wa idha akhar, pindi tumuone na mwingine, pindi nimuone na mwingine, qaimun alayhi, amesimama mbele yake pale, qaimun alayhi bisakhratin, amesimama jamaa na jiwe. Wa idha huwa yahwi bisakhra, pindi tumuone ni jamaa anapomoka na jiwe. Naam, anaanguka bisakhra, lile jiwe lirasi, maki kama kulipiga jiwe lirasi kichwani mwake yule jamaa alolala kwa ubavu le, anaanguka nalo kichwani. Fayaslughu ra'sahu, fayaslughu ra'sahu, yani lile jiwe lile likawa linapasua lile kichwa cha yule jamaa. Yashdakhu alhajaru au arrajulu alqa'im biadhabi dhalik, ima jiwe ndo linampasua kumpasua kichwa chake, au yule mtu ndo anampasua kwa sababu ya kupiga lile jiwe katika kichwa chake. Naam. Fayatadahadahu alhajaru, fayatadahadahu alhajaru ha huna, fayatba'u alhajaru fayakhudhu fala yarji'u. Fahamu? Fayatadahadahu alhajaru, maneno haya yatakuja kufasiriwa mwisho. Ha huna, hapa na hapa, ha huna, hapa, fayatadahadahu. Naam, tamu hajafasiriwa. Ay alhajar fayakhudhu, kana chukua, fayatba'u alhajar, ile jiwe kama analipiga linampasua kama lina kwenda upande mwingine, analichukua tena yule jamaa. Litafasiriwa maneno mwisho kwa ha huna fayatba'u alhajar, jamaa analifuata ile jiwe, fayakhudhuhu, yule alikuwa amesimama analichukua tena, fala yarji'u, fala yarji'u, jiwe lile halirudi lile jiwe ilayhi, kumrejea ay arrajul, au la yarji'u arrajulu au yasilu ila hajar, ay yasilu hajar hatta yusbiha ra'sahu kama kana. Naam, fala yarji'u arrajulu, maana yule jamaa harudi au lile jiwe halirudi tena kwa yule jamaa, hata yasahha ra'suhu, akienda kuchukua lile jiwe akirudi huku ile kichwa kimekuwa kizima, analipiga tena jiwe ile kwenye kichwa cha yule jamaa. Tuko tayeb, hata yasahha rasu, maanake hamrejei tena ila akichukua lile jiwe akirudi kwa yule mtu kichwa chake kimerudi hali yake uzima, anampiga tena jiwe. Hii ni sampuli ya adhabu hiyo. Nasallallahu alaihi, kama kana, kama ilivyokuwa, kichwa kinarudi kama kilivyokuwa, kama kana, kama kilivyokuwa. Thumma yaudu alayhi, jamaa anarudi tena kumpiga lile jiwe. Yani thumma yaudu ay alqaim, aliosimama alayhi, ay alayhi ay almuttaji, anampiga kule alikuwa. Thumma yaudu alayhi, manake alqaim yaudu alayhi ay ala almuttaji, anamrudia yule jamaa alikuwa amelala pale kwa ubavu. Fayafalu bihi mithla ma faala almarrata alula, anamfanyia kama alivyomfanyia mara kwanza. Piga jiwe la kichwa, linampasua kichwa, jiwe lile kama linakwenda upande mwingine, anaenda kulifuata, akija kulichukua, akirudi naye, akirudi na lile jiwe huku, ule jamaa kichwa chake kimekuwa kizima, kichwa kimekuwa kizima, anakipiga tena. Hiyo ni adhabu. Qal qultu lahuma, mimi qal, rawi amesema Qultu, nikasema lahuma, kuambia ni malaika, subhanallah, utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu. Ma hadha, nini hali ya huyu mtu? Ma hadha, ma halu, ay ma halu, nini hali ya mtu huyu, mbona yuko katika adhabu namna hivi? Qala li intaliq, wale malaika wawili wakamwambia twende zetu, achana huyo naye kwanza, sasa twende mbele huko. Fantalaqna, tukaondoka. Alimwambia intaliq, intaliq, ondoka ondoka, yani twende twende zetu, twende zetu. Fantalaqna, tukaondoka. Faataina ala rajulin mustalqin, tukampita mtu mwingine sasa, huyo kalala chali huyo, mfahamu eh? Kalala chali chali, maana kifua na tumbo juu, mgongo uko chini. Liqafahu, amelala kwa kichogo chake. Wa idha akharu qa'imun alayhi, pindi tumuone mtu mwingine amemsimamia huyo. Bikallubin min hadidin, amesimamia bikallubin min hadidin. Zote hizo zitakufasiriwa. Naam. Wa idha huwa, pindi tumuone huyo jamaa, yati ahada shiqai wajhi, anamjia upande mmoja katika pande mbili za uso wake, anamjia upande mmoja. Wa yusharshiru shidqahu ila qafahu. Nasalullah alafia, naudhu billahi min dhalik. Fa yusharshiru bidhammi tahtiya shidqahu. Zote hizo zitakuja kufasiriwa. Ila qafahu, mpaka kwenye chogo wake, kama anampasua uso, anamgawa gawa uso wake au unachambuliwa, unakuja mpaka kichogoni huko. Ila qafahu, mpaka kichogoni. Maneno yatafasiriwa mwisho, mtajua maana yake inshallah. Wa mankhirahu, mankhira na hizi tundu za pua hizi, mankhira wa mankhirahu, wa mankhirahu, mankhira mani hii ilikuwa hajizi baina hizi tundu mbili ndio ya kati inaitwa mankhira hii. Haya, ila qafao, analeta hii, chukua peleka mpaka nyuma kichogoni huko. Wa ainahu, na jicho lake jamaa, ila qafahu, mpaka kichogoni inapelekwa pia na jicho lake, anavuliwa kama uso, anapelekwa kichogoni. Thumma yatahawalu ila aljanib al-akhar, kisha anakuja upande wa pili huko, anafanya kazi vile vile. Fayafalu bi mithla ma fala bil janib al-awwali, huyu malaika huyu anayemwadhibu kiumbe huyu, naudhu billahi min dhalik, anafanya kama alivyofanya upande huu wa kulia, upande huu kupeleka mpaka nyuma, kuna jicho kupeleka mpaka nyuma kichogoni. Naam. Tayib, hadithi ndefu hii. Basi fama yafrughu min dhalika, hawi jamaa anamaliza na kufanya kazi hiyo, aljanibi, upande ule, hata yasiha dhalika aljanibu, hamalizi kutia adhabu upande wa pili, ule upande wa pili wa kwanza uliofanya ule unarudi unakuwa mzima ule. Tumefahamiana? Inabidi arudi kule kule tena, anamtia adhabu ule upande wa kwanza tena, akiutia adhabu ule wa pili ulikuwa umetoa adhabu, unarudi tena kuwa mzima, akitoka huku anakuja huku. Hii ndio kazi ya malaika. Malaika hawachoki, la yafturuna, malaika hawachoki bwana. Katika tauhidi usema la yafturu, hawachoki kabisa, maumbile yao hawana kuchoka malaika. Sisi tutachoka, tutalala, wao hawana kulala, hawana kula, hawana kunywa, basi na kuchoka pia hawana malaika. Hiyo ndio kazi anayofanywa jamaa, hata yasiha dhalika aljanibu, mpaka unakuwa mzima ule upande wa kwanza ulikuwa umenyambuliwa ule, kama kana kama ulivyokuwa. Thumma yaudu alayhi, kisha anaurudia ule upande mzima. Fayafalu mithla ma fala fi almarrati alula, anaufanyia tena kama alivyofanya mara ya kwanza vile vile, anyambua pua, sijui hii macho haya, anapeleka mpaka kichogoni huko. Hizi adhabu hizi ndio hawa wanajifanya mahodari duniani, wanajua kuadhibu namna hivi, azama adhabu hizi. Qal, akasema Mtume sana, qultu, nikasema subhanallah, utakatifu wa mawe ni Mwenyezi Mungu. Ma hadha, ma hadhani, Nini haya mambo mawili haya? Maana nini hali hizi mbili? Ay almuttaji walmuwakkil bi'adhabi, walmuwakkalu bi'adhabi. Huyu ma hadhani ay almuttaji, huyu alala ubavu, walmuwakkalu bi'adhabi, na yule muwakkal, na yule aliyowakilishwa kumwadhibu huyo. Qala li, wale malaika wawili wakaniambia mimi, intaliq intaliq, ondoka ondoka. Fantalakna, tukaondoka. Faataina ala mithli tanuri, tukapita tukaendea mfano kama pala kuna tanuri, atanur. Faahsabu annahu, nikadhania, faahsabu annahu, nikadhania kwenye ile tanuri ay adhunnu bikasri muhmala. Faahsibu, faahsibu huku imeandikwa pale inasomeka pia hasiba yahsabu pia yahsabu annahu yahsabu anna mala akhlada. Kiraa chingine nasema yahsibu, hivyo nasoma yahsibu na hasabu. Basi nikadhania, faahsabu nadhania wa ahasibu nadhania annahu hakika na shani. Qala fa idha fihi laghatun, anasema kwenye ile tanuri ile pili nikawa nasikia nini? Mayowe. Mfahamu eh? Tanuri nasikia mayowe. Na anasema fil misbahu laghatun nini? Huwa julbatun wa ikhtilatun wa la yatabayyan. Tayib, sikia mayowe wa aswatun na sauti. Fattala'na fihi, basi tukachungulia ndani ile tanuri kutizama. Fattala'na fihi, tukachungulia ndani ile tanuri. Fa idha fihi rijalun wa nisaa'un uratun, pindi tuone kuna wanaume na wanawake wako tupu tupu, uchi manake. Wa idha hum yatihim lahabun min asfala minhum, pindi tuone wao inawajia lahabun, mroromo wa moto, sauti kali za moto kwa chini yao. Fa idha atam dhalika lahab dhawdhaw, inapo dhawdhaw, inapowajia wao ile lahabu, mroromo moto, nguruma za moto zile, dhawdhaw, sauti zao wanainua juu, wanapiga kelele, piga mayowe, ule moto ukiwajia kwa chini kule wanapiga mayowe, sauti za juu wanapiga mukhtalifu wa sauti zao, kila mmoja anatoa sauti yake kivyake. Anaona kiama ndio kitu kimewasimamia. Qultu, nikasema ma haulai, watu gani hawa? Qala li, wale malaika wawili wakasema kumwambia, akasema kuniambia mimi, intalik intalik, ondoka ondoka. Fantalakna, tukaondoka. Faataina ala naharin, tukauendea tukaupitia mto sasa. Hasibtu, nimedhania, annahu kana yaqul, nimedhania annahu kana yaqul, annahu kana hadha alkalam min as-sahabi. Haya maneno hasibtu, nimedhania haya maneno haya, anasema yametokana na maneno ya sahaba huyu, hata urawi ndio anasema in kana hadha alkalam min as-sahabi shakun fi al-maati, haya kuja mbele anasema hasibtu, nikadhania annahu kana yakulu, alikuwa anasema hivi kwamba Mtume anasema ahmara mithli dami, nini huo mto mwekundu, huo mto unaoendea mwekundu mfano kama damu. Wa idha fi nahri, pindi tuone au nione yaliyomo ndani ya huo mto, niona nini? Rajulun, kuna mtu sabihun, mwenye kuogelea, mwenye kuogelea. Ni watu sasa mwenye kuowea yasbahu, anaowea, anaogelea. Wa ala shatti nahri, na pembezoni mwa mto ule, kwenye ile fuko. Wala shatti nahri, na kwenye pembezoni mwa ule mto ule, katika fuko wake. Rajulun, kuna mtu qad jamaa indahu hijaratan kathira, amekusanya mawe mengi yule mtu. Wa idha dhalika sabihu, pindi nimeona jamaa mwenye kuogelea, yasbahu, anaogelea, ma yasbahu, sehemu ambayo tena anaogelea, anaogelea namna sehemu ambayo anakwenda kuogelea.
Thumma yati dhalika alladhi, kisha anakuja yule ambaye qad jamaa indahu alhijara, amekusanya kwake mawe, anakusanya mawe. Fayaghfar lahu fahu fayulqimahu hajaran, fayaghfar lahu fahun. Sampuli za adhabu.
Fayafgharu.
Naam,
Fayafgharu.
faya kuna be
Fayafgharu. Fe ni fe kabla ya ghain.
na
Fayafgharu.
fe imetangulia mwanzo, alafu ndio ghain. Wangu imetangulia fe alafu kaf alafu ghaini. Kwangu kuna faya fayafgharu, sawa hapo sio? Mimi nimesema fayaghfaru sio? Sawa sawa, fayafgharu, fayafgharu fayafgharu lahu fahu fayulqimahu bidhambi tahti hajaran, yote itakuja kufasiriwa mbele. Fayaghfaru fayafgharu, naam, fayafgharu lahu fahu, fayafgharu lahu fahu fayulqimahu hajaran, atamtia kummezesha jiwe. Fayantaliku, ataondoka. Fayantaliku, ataondoka. Tutafasiriwa maneno ndio kwa tafsiri. Fayantaliku, ataondoka huyu jamaa huyu. Fayantaliku, ataondoka. Fayasbahu, jamaa huyu ataondoka, ataogelea. Fayasbahu, ataogelea. Thumma yarjiu, kisha atarudi ilaihi, kwake. Maana jamaa anaogelea anakwenda, kisha anamjia huyu jamaa aliyekuwa kakusanya mawe huko, kama karibu na fukwe. Maana kama kaambiwa nenda zako kule kisha njoo. Kija huku jamaa anayefanya kazi yake hayo mawe anavyomfanyia. Fayasbahu, ataogelea. Thumma yarjiu ilayhi, kisha tarejea kwa huyu jamaa aliyekuwa amekusanya mawe. Kullama raja ilayhi faghara lahu fahu, kila akirejea anamfanyia ile jambo ile. Hiyo ndio faghara yafgharu. Naam. Falaqamahu hajaran, atammezesha kumlisha lile jiwe kutia kinywani mwake. Faalqamahu hajar, atamtia jiwe la mdomo kummezesha jiwe kumtia ndani kinywa chake. Qultu, nikasema lahuma, kwamba wale malaika, ma hadhani, nani hawa watu wawili, huyu mwenye kuadhibiwa na huyu mwenye kuadhibu? Qala li, malaika wawili wakasema kuniambia mimi, intalik intalik, ondoka ondoka. Fantalakna, tukaondoka. Faataina ala rajulin karihi almar'ati, tukamwendea mtu karihi almar'ati. Haya, anasema faataina ala rajulin, tukamwendea mtu, karihi almar'ati. Karihi anasema alkarahia, maana ni mwenye kumtendesha nguvu mwanamke. Faataina ala rajulin karihi almar'ati, mwenye kumtendesha nguvu mwanamke. Karihin amesema karahia walmar'ati, anasema tahta biwazni fa'ili min alkarahia, alkarahia kutendesha nguvu. Huyu mtu anamtendesha nguvu huyu mwanamke huyu mwanamume. Au ka akrahin, hii inaonyesha shaku min rawi. Hii naona andika shaku min rawi, hii shaki ametia shaka mpokezi, ime karihi almar'ati au ka akrahi ma anta ra'in, ka akrahin ma anta ra'in rajulan mar'a wa idha huwa indahu narun yahushuha wa yas'a hawlaha. Qultu lahuma ma hadha. Naam, au ka akrahin ma anta ra'in.
Tayib. Hadithi ina maneno Fataina ala rajulin karihi almar'ati kaakrahi ma anta ra'in rajulan mir'a rajulan, huku maandiko vingine na huku maandiko vingine. Yuridu anna qabiha almandhari kaakrahi ma yarahu almar'u, ndio mtu karahia, alkarahia kuchukia, sio kutendesha nguvu. Maana yake sema nini? Karahia ka rajulin, anasema wataina ala rajulin karihi almar'ati, anasema hii inatokana na biwazni fa'ili min alkarahia, kuchukia. Hapa anasema kuchukia, sile kutendesha nguvu, kuchukia. Maanake anasema yuridu annahu qabihu almandhari kaakrahi ma yarahu almaru, kama jambo lenye kuchukiza mno, ma ambalo yarahu almar'u analiona mtu. Wa maana qawlihi indahu narun yahushuha ay yuharrikuha litattaqida. Yuqalu hashaitu an-nara ahushuha hashan idha waqadtuha wa jama'tu al-hataba ilayha, kama kuwasha moto. Hapa bwana maneno kuja magumu magumu kidogo. Anasema naam, anasema faataina ala rajulin karihi almar'ati. Huku nimeona taifasiri, natafasiri mwisho kutazama yametukalia sawa. Hii hadithi nimepitia lakini kaiona ndefu, siku niliyopitia sikuimalizia, nitamalizia hapa leo. Akasema kaakrahini ma anta ra'in rajulan mar'a wa idha huwa indahu narun, pinde tumuone mtu huyo mbele yake kuna moto, yahushuha, anaukoza, anakoleza, yahushuha, anakoleza katika kuwasha, wayasa haulaha, na anakwenda pembezoni mwake kwenye ule moto, wayasa haulaha, na anatembea kwenda pembezoni mwake kwenye ule moto. Tayib, anasema faataina qala li qultu lahuma, akasema kwamba yule malaika, ma hadha, huyu mtu huyu vipi, nani huyu? Qala li, wakasema kuna mimi, intalik intalik, ondoka ondoka. Fantalakna, tukaondoka. Faataina ala rawdatin mutammatin fiha min kulli naurin, tukaenda tukaondoka tukaenda katika raudha, tukaenda kwenye raudha mutammatin ay mukhsaba mukhassaba, yani wakaenda bustani iko green kabisa, bustani nzuri imestawi, ndio mu'tama. Kaenda bustani ilikuwa imestawi kijani kabisa. Fiha, ndani ya bustani hiyo, min kulli naurin, min kulli naurin au nurin, min kulli naurin, huku min kulli launin kwenye kitabu cha pili, min kulli launin, kila rangi.
No.
Na huku naurin. Hadithi ndefu hii. Haya, akasema min kulli launi huku min kulli nauri. Nauri vipi hapo?
Kulli nauri ndani ya sherehe na juu hivyo, huku imeandikwa min kulli launi, huku imeandikwa min kulli launi, min kulli launi. Tushikeni hizi. Lakini hapa fatena la raudha fiha min kulli nuri nauri, chini imeandika hivi, juu launi, inaonyesha sawa ndio hiyo nauri. Haya, tukienda katika bustani ina iliyokuwa imekoza kijani, fiha min kulli naurin, ana bustani hiyo, yani fiha, ndani ya bustani hiyo, maanake faidha raudhatin khadra, maanake faidha fiha shajaratun adhima, mti mkubwa. Waqa inda Ibn Hibban bilafzi faatena ila rawdatin fiha min kulli naurin, inaonyesha kuna naurin na launin. Haya, tayib, asema nauri rabii au na ai launin, kwa kusudia launi hiyo nauri, yani launi eh. Anasema nun kadha fi riyadhi bi fathi nuni naurin wa akhiruhu ra nauri. Anasema zahar zaharu nani kama maua. Wa hiya riwayatu al-Kushmaini, riwayati al-Kushmaihini wal aktharu, na wengi, wal aktharu, na walio wengi riwaya hiyo. Wa fi riwayati lil-Bukhari ay launi bilam awaluhu launi, sio nini nauri, laun wa nuni akhir, mwisho kuna nuni, ay launi, launi rangi. Arabi ikiwa nauri, nauri kafasiri nini? Maua ya rabii, na ikiwa launi rangi ya rabii. Rabii ni wakati wa mavuno, miti yote inakuwa iko green. Anasema wa idha baina dhaharai raudha, pindi nione katikati, anasema dhaharai tasniyati dhahr ay wasat, katikati ya ile bustani ile, dhaharai raudha, katikati ya ile bustani, rajulun, kuna mtu tawilun, mrefu, la akadu ara raso, sikurubii kuona kichwa chake vile namna ilivyokuwa mrefu, kichwa sikurubii kukiona kichwa chake vile, mrefu mtu, tulan, kwa urefu, la akadu ara rasahu tula, sikurubii kuona kichwa chake tula, namna ilivyokuwa mrefu na mtu, fi samai, kwenda juu huko. Wa idha haula rajuli, na pindi nione pembezoni mwa yule mtu, min akthari wuldan, kuna watoto wengi, min akthari alwuldan, watoto wengi, ma raaituhum qattu, sijapatapo kuona, sijapatapo kuona. Tayib, qultu, nikasema ma hadha, nani huyu mtu? Wa ma haulai, wa ma haulai, na nani watu hawa? Qala li intalik intalik, wale malaika wale wakamwambia ondoka ondoka. Fantalakna, tukaondoka. Faataina ila dawhatin adhimatin, faataina ila dawhatin adhimatin, tukaenda katika lam ara duhatan qattu adhama minha wala ahsan. Tayib, ndio kuona mbele itafasiriwa yote maneno ndio kufasiriwa mbele. Hadithi ndefu
Tungeiweka mahali bwana, tutafute pahala tuiweke,
twende nayo leo mpaka alfajiri,
kubwa mno, kubwa sana,
twende nayo mpaka alfajiri. Unafahamu?
inapeka eka na nusu.
Anasema qala li intalik intalik, fantalakna faataina ila dawhatin adhimatin, basi takuja kuondokea hapo. Fantalakna faataina ila dawhatin adhimatin, Wana Waarabu na watu wasema hii maliziki. Hii hadithi inataka siku tatu hii.
Ehe.
Mfahamu leo siku moja mpaka hapo. Hii hadithi ndio kwanza nione hadithi hapana, lakini hadithi ya Kabi vile kwa ndefu. Au hii ndefu zaidi?
Ah, hii kubwa sana
Hii ndefu zaidi eh? Hii ndefu imani. Salala. Kurasa huu umetoka huku.
mpaka alfajiri kweli.
Hii tunaenda kwenda nayo mpaka alfajiri. Imeanza wapi? Imeanza hapa. Huku. Kwa lenye matni tu sijui imechukua kurasa ngapi? Bado. Haya. Bora tutakuja kuondokea hapa ila dohati. Fantalaqna faataina ila dohatin adhimatin. Tutakuja kuondokea hapo inshallah taala. Hii hadithi hii. Haya maneno tulikuwa hatujafasiri yote, lakini penseli chini ya mwisho. Mimi nimetwalii kwa wakati zote, natwalii kwa wakati ambao unanitosha kutwalii hadithi 4, 5, 6. Nilitwalii ngona hii hadithi mbona haishi? Basi nikasema nitaenda kuimalizia huko darasani. Sasa hapa darasani naona imenigeukia. Nimeona imekuwa ndefu mno. Ndio labda itakwisha mara moja. Haya. Wallahu wa rasuluhu a'lam.